At the same church for 25 years.
Amekuwa akihudumu kwa kanisa moja kwa miaka 25. Mimi ni 21, amenishinda 4.
I've been attending the church for almost 30 years.
Mtatusaidia hizo mic hapa.
I've been attending that church for almost 30 years.
Amekuwa mshirika wa hiyo kanisa karibu miaka 30.
I started out in 2000, in the year 2000, as the youth pastor.
Alianza mwaka 2000 akiwa kama mchungaji wa vijana kwa hilo kanisa.
I was the worship pastor.
Yeye alikuwa kiongozi wa kikundi cha ibada na sifa,
Then I was the executive pastor.
na aliweza kuinuliwa akakuwa mchungaji msaidizi.
And for the last 8 years, I've been the senior pastor.
Kwa miaka 8 iliyopita amekuwa yeye ndio mchungaji kiongozi.
So we've started two other churches.
Wameanza makanisa mengine mawili.
And I'm trying to get Bishop Arati to commission me as a bishop.
Sasa kama anasimamia makanisa matatu, hivi karibuni atamuita askofu wetu aweze kumsimika kama askofu pia.
I have a lovely wife.
Ameoa mke anayependeza.
Her name is Elizabeth.
Jina lake ni Elizabeth kama mke wangu.
Yeah. We have been married. This year will be 29 years.
Mwaka huu watakuwa wameoana kwa miaka 29.
I have three children.
Ako na watoto watatu.
Our oldest daughter is 26. Her name is Madeline.
Binti wao wa kwanza anaitwa Madeline,
And she lives in Nashville, Tennessee,
na yeye anaishi mahali panaitwa Nashville, Tennessee,
which is far away from where I live.
ambapo ni mbali sana kutoka pale anaishi.
And she's an engineer.
Na yeye ni engineer, napenda mambo ya ujenzi.
And then I have a middle daughter named Emma.
Na ako na binti mtoto wa katikati anaitwa Emma,
And she was married about 3 years ago.
na yeye alioleka karibu miaka 3 iliyoisha,
And her husband is named William.
na mume wake anaitwa William.
And he is in the military.
Na mume wake anafanya kazi ya jeshi, military.
And they gave us our first granddaughter.
Na yeye sasa anajivuna kwa sababu ni babu wa kasichana.
Yeah. So she is almost 1 year old.
Na huyo mchukuu wake ni karibu mwaka mmoja sasa.
And then my youngest is a boy.
Na mtoto wao wa mwisho ni kijana mfulana, na jina yake anaitwa Carter.
His name is Carter. He'll be 22 this year.
Na yeye atakuwa amefika miaka 22 mwaka huu.
And he is getting married the week I return to the United States.
Na yeye ataolewa hii wiki ambayo wiki ijao akirudi kuenda Marekani.
So I get home on June 22nd,
Kwa hivyo atarudi kule nyumbani mwezi wa 6 tarehe 22,
and he gets married on June 28th.
na yeye ataolewa Juni 28.
So we are blessed.
Sasa si unasikia anaenda kuzeeka huyu kijana.
Men, I want to talk to you this morning about being a father.
Nataka kuongea nasi leo.